Kwenye pishi hili tutahitajika kuwa na biskuti za chocolate pakti moja, sukari kijiko kimoja, maziwa nusu kikombe, unga wa ngano vijiko 2 vya chakula na baking powder nusu kijiko cha chakula. Nitaanza kumixia kwenye blender. Napenda kumixia kwenye blender kwa sababu inanirahisishia kazi. Kwa nitamixi sukari, maziwa pamoja na biskuti. Lakini si lazima kuweka sukari kwa sababu hata nilipokula keki yangu ilikuwa ina sukari nyingi. Kwa hiyo, kwa sababu unatumia biskuti sio lazima kutumia sukari. Kwa hiyo ni vyema kama hupendi sukari kama mimi, usiweke sukari yoyote, weka tu biskuti pamoja na maziwa, usiweke sukari. Ya, nita blend kama hivyo, hakikisha una blend inalainika vizuri. Baada ya hapo nitahamishia mchanganyiko wangu kwenye kibakuli. Kisha nitachanganya baking powder yangu pamoja na unga. Na unga hivyo. Hapo hakikisha unachanganya vizuri, isionekane kuna madonge donge ya aina yoyote. Kwa hiyo changanya vizuri kabisa, sio lazima uchanganyie kijiko kama hivyo. Kama una ile whisk, unaweza kutumia whisk kuweza kumixia hivyo. Kwa hiyo mix vizuri kabisa. Lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, usisahau kusubscribe, like, pia comment kama umependa video yangu, niambie kwamba umeipenda. Aha, unaona mchanganyiko wetu uko vizuri kabisa, hauna madonge donge yote. Baada ya hapo mimi nilibekia keki yangu kwenye hiyo pan. Nilitoa huo mkono wake wa kushikia huko. Kwa kwenye hiyo pani nilipaka Blue Band pamoja na unga ili keki yetu isiweze kunata kwenye pani yetu. Lakini mimi nilibake keki yangu, nilioka keki yangu kwa kutumia jiko la gesi. Unaweza ukatumia oven, unaweza ukatumia jiko la mkaa, unaweza ukabake keki yako hii kwa namna yote ile ambayo wewe unaona inafaa. Sio lazima utumie gesi, wala sio lazima utumie mkaa, wala sio lazima utumie oven. Baada ya dakika 40 ndipo utaangalia keki yako. Na hapo baada ya dakika 40 keki yetu iko tayari kabisa, unaona imeiva vizuri. Yaani kwa muonekano tu wa nje keki yetu iko vizuri. Kwa hiyo tutaihamisha kutoka kwenye pani, tutaweka kwenye sahani. Kiukweli keki hii ilikuwa tamu na kila mtu ameipenda. Yaani ni tamu, ni tamu, ni tamu. Jaribu na wewe uweze kuitumia. Haihitaji mahitaji mengi sana wala vitu vya gharama. Ni vitu ambavyo kila mtu anaweza akawa navyo nyumbani. Kwa hiyo jaribu kupika keki hii, ni tamu mno. Lakini ninakuomba usiache kusubscribe kwenye channel yangu, lakini pia like video yangu kama umeipenda, pia share kwa marafiki, pia comment. Asanteni, ninawapenda sana.